Baba, asante kwa sababu ya siku ya leo, na tuko tayari kupokea kutoka kwako. Tunaomba Roho Mtakatifu wako akawe mwalimu wetu, akitufundisha na kutuelekeza kwa utukufu wa jina lako. Amen. Msahau rafiki yako kidogo, chukua karatasi, chukua notebook, usichukue karatasi, karatasi zinapotea. Na ukimwona mtu anaandika kwenye karatasi, mwambie rafiki, naenda kukununulia notebook leo. Hakikisha kama hana notebook ana simu. Na kama hauwezi kuandika, hakikisha una rekodi kwenye simu yako. Na kama hauwezi kurekodi, hakikisha baadaye tutakapomaliza unaweza kwenda kusikiliza. Andika kichwa kinasema WAKUPINGAO. Tunaenda katika, nadhani ni episode yetu ya 4 kwenye hatua, na WAKUPINGAO ni title inayojitegemea, lakini na yenyewe inaongeza kwenye hatua zako. Ili uweze kusogea sehemu ambapo Mungu anataka, unapoanza ni ngumu sana kuwaona maadui zako. Lakini kabla haujafika mwisho, ukiwa katikati, ni rahisi sana wakaibuka watu ambao watakuwa wanapingana na lile kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako. Na ngoja nikwambie, kiashiria kimojawapo cha kukuonyesha unachokifanya ni sahihi, maadui kuongezeka na kukupinga kwenye kile unachokifanya. Sijui kama naeleweka. Kiashiria kimojawapo kwamba unachokifanya ni kitu sahihi, WAKUPINGAO kuongezeka kuwa wengi. Na wanadamu wameumbiwa ni waajabu sana. Usipofanya kitu wataongea, na ukifanya kitu wataongea. Usipokuwa na kazi watasema, na ukiwa na kazi watasema. Usipokuwa na kazi watasema amekuwa mvivu sana huyu jamaa, hapa tafute nini? Yaani anaangalia tu TV asubuhi mpaka jioni. Lakini ukipata kazi watasema anaringa. Sasa hivi hata kwenye vikao haonekana, anajifanya yuko busy kuliko wenye ubize. Baba ukiwa busy sana kwenye familia yako, mama atalalamika, mume wangu amekuwa busy. Lakini baba usipokuwa busy pia mama atalalamika, mume wangu ni mzembe, wenzake wanamkaga asubuhi yeye hajaamka. People are people. Despite of everything, people are people. Ukitaka kusogea, usiangalie kinachosemwa, angalia kusudi la Mungu ambalo limekusimamisha. Na ukitaka kukwama, fungua masikio yako kusikiliza na kuyafanya wanayokuambia. Kusikiliza sio mbaya, ila hakikisha masikio yako yana uwezo wa kuchuja kila neno unalolisikia. Hello? Tusikie mengi, lakini tufanyie kazi machache. Yesu kabla hajaanza huduma walimuita mtoto wa seremala, walimuita yule asiyesoma, yule asiyekuwa na elimu, yule asiyefaa. Lakini alipoanza huduma bado aliongea. Biblia inasema aliporudi kwao Nazareth Galilaya, hakufanya miujiza mingi kwa sababu watu hawakumwamini. Sio kwa sababu hafanyi, wanasema huyu ni mtoto wa seremala, tunamjua. Leo hii ananyanyua viwete.
Lakini hata ndugu zake, ukisoma Biblia, Biblia inasema kuna muda kulikuwa kuna sikukuu. Ndugu zake wakamwambia, nenda kazionyeshe ishara unazozifanya, acha kujificha ficha hapa nyumbani. Na Biblia inasema walimwambia hivyo kwa sababu hata ndugu zake hawakumwamini. Imagine wanaambiwa huyu mtoto kaka yenu mimba yake ilikuwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na amekuja kuiokoa dunia. Ndugu zake wakapingana naye. Alafu baada ya muda yuko sehemu anafanya miujiza, mama yake na ndugu zake wanakuja, alafu analetewa message, anaambiwa ndugu zako wako nje na mama yako. Kuna jibu moja lilitoa, ndugu zangu ni wale walisikiao nini? Neno la Mungu. Yeyote unayepingana naye, be careful na namna unavyopingana naye. Kuna siku Mungu atamketisha sehemu, kusalimiana naye itakuwa ni ngumu. Ukimwona mtu anafanya kitu, kuwa sehemu ya baraka kwa kile anachokifanya. Usiwe sehemu ya kumuumiza. Kwa sababu hii dunia hakunaga anayejua kesho kuliko Mungu pekee. Unayemuona leo hafai, kesho anafaa maradufu. Huyo uliyekaa naye inawezekana hanukii vizuri kama wewe, inawezekana hana muonekano mzuri kama wewe, lakini nataka nikwambie kesho yetu wote imefichwa na mtu, na sio na mtu, imefichwa na Mungu pekee. Mungu ndiye anayejua kesho utakuwa nani. Kesho huyu unayemdharau atakuwa sehemu gani? Ngoja nikwambie, wengi hatukusoma international school kwenye kizazi hiki. Watoto wetu ndio wanasoma, si ndio? Wengi tumesoma shule za kawaida. Hakuna aliyedhania kuna siku utakuwa huyu uliyekuwepo leo. Na kuna watu unawajua kabisa walikudharau. Lakini nani alijua leo yako akiwa jana yake? Hakuna aliyejua. Kwa hiyo hakikisha unaweka alama nzuri kwenye maisha ya mtu yoyote, usio miongoni mwa watu wanaokupinga au wanaowapinga watu. Kwa sababu Mungu humuinua mnyonge kutoka mavumbini. Wakati tuko mavumbini, hakunaga mtu anayejuaga kwamba kuna siku ya kuinuliwa. Nakwambia katika sehemu nzuri za kutengeneza watu wakuu wawe marafiki zako ni kipindi watu wakiwa katika matatizo. Ukimsaidia mtu kwenye matatizo yake, siku akiketishwa sehemu ya wakuu, kuna mtu mmoja atamkumbuka. Atasema kipindi ambacho sina unga, kuna mtu alinileteaga unga. Kipindi ambapo sina usafiri, kuna mtu alinipaga usafiri. Kipindi ambapo sina nguo, kuna mtu alinipaga nguo. Nakwambia ukiweka alama ya namna hiyo, akiketi atakukumbuka kuna alama uliweka kwenye maisha yake. Na mimi ni maombi yangu asubuhi ya leo, Mungu akakupe moyo wa kuweka alama kwenye maisha ya watu. Tena tafuta mtu ambaye unajua huyu kuna kitu Mungu atamfanikisha tu. Saidia despite of everything. Fungua kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 19, nadhani mstari wa 9. Ya Wakorintho wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 19, nadhani nisome.
Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 19. Makanisa ya Asia wa wasalimu, Akila na Priska.
Wakorintho wa kwanza 16:9.
Na 9.
16:9.
16:9. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao.
Hapo hapo Paul anaandika anasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa sana na wakufaa, lakini wapo wanipingao. Kwa maana Sijafungua mlango, kwa maana sikuwa na ufunguo wa kufungua mlango, ila mlango niliukuta umefunguliwa. Kuna tofauti mbili. Kuna tofauti ya kufungua mlango wewe na kuna tofauti ya kufunguliwa mlango. Ili nifungue mlango, ninahitajika kuwa na funguo na nijue hiyo funguo ni funguo sahihi ya huo mlango. Ninaweza nikawa na funguo, lakini hizo funguo zikagoma kufungua aina ya mlango ambao ninao. Kwa hiyo kuwa na funguo sio tatizo, lakini je, hizo funguo ni kitasa sahihi? Ni mlango sahihi? Na inawezekana ukawa na mlango sahihi na funguo sahihi, lakini mlango ukakataa kufunguka. Paulo anaandika anasema hivi, sikuwa na funguo za kufungua mlango, wala sikutumia nguvu kufungua mlango, ila niliukuta mlango umefunguliwa kwa ajili yangu. Alafu anaelezea aina ya mlango, anasema huo mlango ni mkubwa sana na wa kufaa sana, lakini katika huo mlango wako watu kazi yao ni kunipinga, kazi yao ni kuzuia. Hawana shida na mlango, wana shida na mimi kupita kwenye mlango. Halo? Ukielewa sema amen. Msitafakari sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa sana na wa kufaa, lakini ghafla alipouona huo mlango, anapouendea huo mlango, akashangaa kuna vitu vinainuka. Na kitu kinachoinuka sio watu kuuondoa mlango, sio watu kuuziba mlango, ila watu kushindana naye asifike katika mlango. Kazi kubwa ya adui ni kusababisha kile kilichokusudiwa usiweze kukifikia, sio kukiharibu. Adui hana uwezo wa kuharibu kusudi la Mungu ambalo ameliweka ndani yako, ila adui ana uwezo wa kusababisha usifikie kwenye kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Na njia pekee ambayo adui anaijua ni kukuinulia watu watakaopingana na kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Unajiona kabisa we ni mtumishi, lakini siku ukija kwangu ndo nitakuwa mtu wa kwanza kukukatisha tamaa usiwe mtumishi. Utasema nenda kaajiriwe tu, achana na masuala ya prophetic. Utakula nini? Utavaa nini? Utasomesha watoto wako nini? Wakati anajua kabisa ni kusudi la Mungu ambalo unalo. Paulo anaandika anasema, akiwa Korinto anawaambia, nilipokuwa Efeso mlango ulifunguliwa mkubwa sana, lakini katika huo mlango kuna ushindani ulitokea. Sikiliza, saini mojawapo ya kujua Mungu amekufungulia mlango sio watu wazuri tu kuja na watu wabaya kuambatana na wewe. Halo? Ishara mojawapo ya kujua Mungu amekupa kibali kwenye kile unachokifanya, maadui na wenyewe kuongezeka. Anasema wanipingao sio wachache, ni wengi mno wanaonipinga katika ule mlango uliofunguliwa. Mlango inawezekana ni kazi, Mungu amefungua kibali kwenye kazi. Mlango inawezekana ni ndoa, Mungu amefungua kibali kwenye ndoa. Mlango tena kwenye ndoa kuna kasheshe. Tukitaka kujua mafaili yako vizuri, tangaza uchumba kanisani. Yaani kama Denise hapo atangaza uchumba, tumepata mafaili yake ya kutosha. Unajiuliza haya mafaili yalikuwepo wapi siku zote? Ni kwa sababu mlango wa ndoa umefunguka na wakupingao ni wengi sana.
Andika anasema, nilipokuwa Efeso nilifanya miujiza isiyokuwa ya kawaida. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 19, soma yote, inaelezea jinsi Paulo alipofika Efeso. Biblia inasema alipofika Efeso, inasema kwa mikono yake zilifanyika ishara na maajabu kupita kawaida. Yaani mpaka Paulo mwenyewe anaandika anasema ishara zilizotendeka zilipita nini? Kawaida. Maanake kama vilema walikuwa wanatembea watano, Efeso hawakutembea watano. Efeso walitembea 30. Kuna muda ilifika wachawi wanaleta uchawi wao wenyewe mbele ya nani? Mbele ya Paulo. Wanaukabidhi. Biblia inasema na ule uchawi ulipigwa thamani yake ikawa zaidi ya 50,000 ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 19 huo mlango wote. Kuna watoto wa Skewa, mnakumbuka eh? Na wewe wakajifanya kwamba kwa jina la Paulo, kwa jina la Yesu wakararuriwa. Sikiza, sio kwamba wale watoto walichokuwa wanakifanya ni kibaya, lakini Mungu alitaka kumheshimisha Paulo na sio wao. Kuna muda Mungu anawapinga watu wanaofanya kitu kama wewe, sio kwa sababu wao ni wabaya, ila Mungu anaondoa heshima yao ili akusimamishe wewe peke yako na heshima. Yaani wale wana wa Skewa wangefanya vile kipindi Paulo hayuko pale, wale mapepo wangewatoka. Hivi ngoja nikwambie, uje kuna inawezekana ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana sana, na inawezekana una upako kuliko baba yako wa kiroho. Mnisikie watumishi eh? Kwenye kanisa ulipo. Lakini ili Mungu alinde heshima ya yule kiongozi aendelee kuheshimiwa, kuna vitu Mungu haruhusu wewe uvifanye ndani ya lile kanisa. Ninaongea kodi ngumu eh? Sikiza, kuna watu wanashindanaga na kuhani ambaye yuko sehemu kutaka kumuonyesha huyo kuhani hawezi, ila wao hawanaweza. Sikiza, wewe ni sikiza, watoto wa Skewa walikuwa watoto wa kuhani mkuu. Watoto waliokulia wapi? Madhabahuni. Wanajua kila aina ya namna ya kukemea mapepo, wanajua namna ya kutembea na nguvu za Mungu. Yaani wanajua principles za kiroho. Lakini kwa sababu Mungu anataka kumheshimisha Paulo na Mungu amemfungulia Paulo mlango Efeso, Mungu anahakikisha hakuna yeyote atakayeshindana na huo mlango. Kwa hiyo issue haikuwa nguvu za Mungu kutembea na wana wa Skewa. Issue ilikuwa mlango aliofunguliwa Paulo hatakiwi mtu mwingine kuugusa. Kuna watu ukisikia wanavyosema watumishi wa kwasema, yule hana kitu, anaombeaga tu dakika 5 kachoka. Hebu siku atupe sisi madhabahu. Sikiza, utapewa madhabahu na utalia. Kwa sababu itakuwa kame. Unajaribu kuimba kila nyimbo. Kuna mtumishi mmoja aliniambia, anasema kuna mtumishi alikuwa anang'ang'ania madhabahu akapewa madhabahu. Alipopanda madhabahuni kila anachokifanya mna kitu ikabidi kaanza kulia. Kwa hiyo kanisa likaanza kulia pamoja na yeye. Sio kwa sababu nyingine, vitu vimegoma. Sikiza, usishindane na mtu ambaye Mungu kwa wakati huo amemfungulia mlango. Na ukijua wakati wako umefika wa Mungu kufungulia mlango, watasimama WAKUPINGAO kama wewe ulivyokuwa unapinga. Biblia inasema alipokuwa Efeso, Mungu alifanya kwa sababu katika mji wa Efeso walikuwa wana mungu wao anaitwa Artemi. Biblia ya Kiswahili imesema Artemi, lakini Biblia ya Kiingereza inamuita Diana, mungu mke wa Waefeso. Ukisoma mlango wa 19 Matendo ya Mitume. Na Mungu alijua kama sitafanya makubwa kwa Paulo, kumtumia Paulo, Efeso haibadiliki. Kwa sababu huu mji una madhabahu unaotumia. Paulo alipokuwa anaponya hakuwa na ushindani. Paulo alipoanza kugusa miungu ya Waefeso, Vita vikaibuka. Biblia inasema akasimama mtu anaitwa Demetrio. Demetrio alikuwa ni mfua chuma. Alikuwa anatengeneza miungu, anaiuza na kupata faida. Paulo alipoanza kugusa interest za watu, vita vikaibuka. Biblia inasema Demetrio akakusanya watengeneza mafundi wote, akaanza kuwajaza maneno kuhusu Paulo. Mji mzima ukataaruki, ukawa against Paulo. Sikiza, utakapoanza kugusa interest za miungu ya Dodoma, vita vitaibuka juu yako. Mimi nawaambieni bado hatujainuliwa vita. Siku tuanze kuwatoa machangudoa kutoka kwenye madanguro, waanze kujaa kanisani. Tuanze kusababisha walevi hawaendi kwenye klabu zao usiku, wanakuja kukesha ibadani. Tuanze kusababisha watu hawavunji tena nazi, wanaiachilia damu ya Yesu. Ndipo tutakapoanza kuwaona maadui katika huu mji. Miungu yoyote ina kawaida ya kushikilia watu. Miungu yoyote ina kawaida kuwafanya watu mateka. Ndio maana hata sisi ni mateka wa Kristo. Miungu yote ina kawaida ya kumiliki watu na mali zao. Na sehemu moja wanayomiliki, wanamiliki mtu sio tu na akili, pamoja na fedha zake. Unapomtoa kwake unasababisha sadaka zisitolewe, zitolewe kwa Mungu mwingine. Ugomvi mmoja wapo mkubwa wa miungu ni wapi watu wanatoa sadaka. Ili aweze kuona umesubmit kwake, anataka sadaka yako. Mimi nawaambia wamiliki wa baa watakuwa kinyume na sisi, sio kwa sababu tunamtangaza Kristo, sio kwa sababu tunafanya miujiza, ni kwa sababu sehemu zao wanapopokea sadaka zimeanza kukauka. Madhabahu zao zinazodai sadaka zimeanza kukosa sadaka. Sikiza, vita kubwa ikianza kuinuka katika ofisi yako, swala sio nafasi, swala alikuwa kwenye nafasi aliiweka madhabahu, na wewe umemuondoa, umeiondoa madhabahu. Hakikisha vita vitainuka juu yako. Paulo angeingia Efeso akawa anauza miungu kama alivyokuwa anauza Demetrio, isingekuwa na shida. Paulo angeingia akasema tu Yesu anaokoa, alafu watu wanaondoka. Hakuna miujiza inayofanyika, hakuna watu wanaobadilisha imani zao, asingekuwa na tatizo. Alipoanza kusababisha watu hawamwabudu Diana, wanamwabudu Kristo, vita vikaanza kuibuka. Na adui katika ulimwengu wa roho, vita vikifanyika rohoni lazima tuone matokeo mwilini. Miungu inashindana rohoni, lakini wanadamu ni kiashiria kinachofanyika rohoni. Haujawahi kuonaga ofisini unachukiwa tu na watu, unajiuliza nimewafanya nini? Hujawafanya chochote. Katika ulimwengu wa roho kuna fuse umeikata ya kwao, na reaction lazima itokee mwilini. Ukiona unapendwa na kila mtu, bado hujamtoa Diana kwenye nafasi yake. Hivi wewe ni mwema kuliko Yesu? Biblia inasema Yesu hakutenda dhambi. Wewe umetenda dhambi ngapi? Alafu bado Yesu alichukiwa mpaka akauawa. Ukiona hauchukiwi na mtu yoyote duniani, yani wewe kila mtu ni rafiki yako, mwanangu wewe uko chini ya Diana, sio huyu Yesu unayemwabudu mimi. Na ishara mojawapo kwamba upo kwa Yesu, anatuambia, anaandika, anasema dhiki, njaa, uzia tumekusudiwa sisi. Wewe mlokole gani hakunaga uzia wala dhiki wala njaa kwako? Something is not right. Inawezekana uko mateka chini ya ufalme wa Diana na haujui uko chini ya ufalme wa nani? Wa Diana. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa sana na wakufaa sana, lakini wako wanipingao.
Wako wanipingao. Na sijui ni kwa nini wanaotupinga hawatokagi mbali. Kuna wanaotupinga nje ya cycle na kuna watupinga ndani ya cycle. Yesu alikuwa na watu wote wa aina mbili wanaompinga. Wako watu waliompinga nje ya watu wake na wako watu waliompinga ndani ya watu wake. Makuhani, Mafarisayo, watu wote walikuwa wanampinga Yesu nje. Lakini ndani ya cycle, ilianza ndani ya familia, ndugu zake walimpinga. Lakini ndani ya wanafunzi wake 12, watu wawili walimpinga Yesu. Ilipofika muda, sikumbuke mlango wangapi, nitafutie Dennis. Pale Yesu anamwambia Petro, Yesu anamwambia na wewe ndio Kefa, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Nadhani kama sio Yohana Matendo. Mstari unaofuata Biblia inasema na Yesu, na Petro, Yesu alipoanza kusema imenibidi nife, Petro akamchukua Yesu akaanza kumkaripia. Sio kumwambia, akaanza kumkaripia kwamba anachokiongea Yesu anyamaze, sio kitu sahihi. Mtu ambaye mstari wa juu amepewa ufunguo lakini mstari wa chini anamkana Yesu. Ndio maana nilisema sio kila funguo uliopewa una mamlaka kufungua mlango. Petro ana funguo. Ukipata niambie. Mstari wa juu Petro ana funguo, amesema na nimekupa funguo, si ndio? Za kufungua chochote utakachokifunga duniani na mbinguni kimefungwa, na chochote utakachokifungua duniani na mbinguni kimefunguliwa. The same Petro aliyepewa funguo, the same mstari unaofuata anampinga Yesu aliyempa funguo. Unaweza ukawa na elimu, lakini elimu sio garantia ya wewe kuwa tajiri. Si funguo, tunaambiwa elimu ni nini? Si ufunguo wa maisha. Wangapi wana degree? Nyosheni mkono, msiache. Kuna watu najua na degree wanyosha. Sasa unajua nataka kusema nini? Wewe nyosha. Okay, diploma kwenda juu. Kuna watu hawanyoshi. Form 6 kwenda juu. Wangapi ni matajiri waliosoma degree? Ni matajiri. Wangapi kwenye akaunti zao na zaidi ya milioni 100? Elimu ni ufunguo nini? Sio kila funguo ni funguo yako. Petro alipewa funguo, lakini Petro hakupewa mlango. Umepata?
Yes. Mathayo 16.
16.
Tunaanzia 18. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu haitalishinda.
Sikiliza, anapewa funguo mpaka za wapi? Za kuzimu. The same Petro. Kwa sababu tu kuna kodi alifungua, akapewa funguo. Sikiliza, usifurahie kupewa funguo, furahia mlango kufunguliwa kwa ajili yako. I'll show you. Mistari inayofuata chini. Tafuta hapo mstari unaofuata chini, anamkaripia Yesu.
Mstari wa 22. Petro akamchukua, akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata.
The same Yesu aliyempa funguo, the same Yesu anakaripiwa na mtu aliyempa nini? Yesu ni rahisi kutoa kila mtu funguo akampa, lakini sio kila mtu akampa mlango. Hello? Sio kila aliyepewa funguo amepewa mlango. Ili Mungu akupe mlango, ingawa una keys, kuna mahusiano anatakiwa kujenga nawe kukuamini kwanza. Mtoto wangu Genius akija ama Brooks, ni rahisi nikawapa funguo ya gari, lakini haimaanishi wameendesha gari. Ili ni waruhusu akaliendeshe gari, ninahitaji kuona trust ya Brooks ama Genius kwamba hawa wamequalify kuendesha gari ili niweze kuwakabidhi gari. Most of us we have keys. Tuna funguo nyingi katika ulimwengu wa roho, lakini milango inagoma kutufungulia. Kwa sababu haijalishi aina ya funguo ambayo unayo, lakini yupo anaweza kudetermine ufunguo gani ni kwa ajili ya mlango gani.
Mtu wa msingi ndani ya cycle anaanza kupingana naye kwamba huwezi kufa wewe Yesu, wakati kusudi la Mungu Yesu aje kufanya kufa. Nimefunguliwa mlango mkubwa sana na wa kufaa, lakini wapo wengi wanipingao. Sikiliza, wengi wanaokupinga sio watu wa mbali. Watu wengi wanaokupinga ni watu wako wa ndani. Wa ndani. Na ngoja nikwambie, ukiweza kuwaondoa wanaokupinga ndani ama kuwashinda wanaokupinga ndani, ni rahisi sana wanaokupinga nje wasio na madhara na wewe. Nakwambia vita kubwa ambayo ipo unamuondoaje babako mdogo baada ya kujua kwamba ndiye mtu chanzo cha wewe usipate kazi? Hivi shetani alikosa watu wote mpaka akamfuata Yuda? Alijua ni mtu sahihi ambaye anaaminika na Yesu, mtu wake wa ndani kabisa, tuweze kumtumia. Kuna sehemu Yesu anaandika anasema, aliyekula chakula changu ndiye aliyeniinulia kisigino chake. Unafahamu huo mstari eh? Aliyekula chakula changu ndiye aliyeniinulia kisigino chake. Manake yule niliyekuwa namtegemea anipe msaada, yule ambaye nilimwambia siri zangu, yule niliyemwambia kuhusu mambo yangu, the same ndiye anayetangaza mabaya yangu. Ndio maana muda mwingine muombe Mungu, sio kila neno ambalo unatamani kushare ushare. Muda mwingine nenda kwenye kioo chako, yule unayemuona kwenye kioo msemeshe, mwambie ase, nimeumia. Semesha unayemuona kwenye kioo kuliko mwanadamu ambaye yuko katika seko yako. Na hakuna maumivu mabaya kama mtu uliyemwamini ndiye anayetangaza mambo yako mabaya ambayo ulimwambia kwa maana ya kukusaidia kuomba. Kwa hiyo nikwambie, adui wa Daudi hakuwa Goliath. Adui wa Daudi alikuwa Sauli. Mtu ambaye Biblia inasema akatuma watu waende kwa mzee Yese, wakamleta Daudi ili aje nyumbani kwake apige kinanda, na baada ya kupiga kinanda awe mbeba silaha wake. Mtu ambaye alisimama ili aweze kulitetea taifa. The same mtu anayemtafuta kumuua sio Goliath, sio Wafilisti. Mtu anayemtafuta kumuua ni yule ambaye analala naye, anaishi naye, anakaa naye, anamtafuta kumuua. Nimefunguliwa mlango wa ufalme na nimepakwa mafuta, lakini kuna Sauli ananiwinda. Kuna Sauli ananiwinda. Sikiza, kadiri mlango unavyozidi kuwa mkubwa, ina saiko yako inazidi kuongezeka maadui. Wema wanaanza kubadilika kuwa watu wabaya kwako. Be careful na nani unamwambia mambo yako. Narudia tena. Baraka zinapoanza kuja kwenye maisha yako, ama mambo mazuri yanapoanza kuja kwenye maisha yako, jiandae na mambo mabaya kuja kwenye maisha yako kupitia wale wale wazuri waliokuletea mazuri kwenye maisha yako. Kwa nini watu wana divorce wakati walikuwa wapenzi? Unajua zamani kulikuwa kuna visimu fulani ukiongea zaidi ya masaa mawili vinawaka moto. Hivi bado zipo hizo simu eh? Unajua sasa hivi mimi na mpenzi wangu tuko pamoja. Sasa sijui experience zingine. Kuna watu wanaongeaga mpaka muda wake unaisha wa wiki. Sawa? Anaambia nipigie wewe. Na yeye anampigia mpaka muda wake ufanye nini? Amba twende WhatsApp. Alafu hao watu wanasema tunapendana. Wanafunguliwa mlango, wanaingia kwenye nini? Kwenye ndoa. Sikiliza, atakayekuja kuwatenganisha sio jirani, ni wao wenyewe watajitenga. Kadri unavyofurahia mazuri, jiandae na mabaya Kupitia yule yule mzuri kuleta mabaya kwenye maisha yako. Petro yule yule aliambiwa na Yesu, kuanzia leo hautakuwa mvuvi wa samaki, utakuwa mvuvi wa watu. Petro huyo huyo anakuwa mtu mmojawapo wa kwanza kupinga shauri la Mungu. Sikiza, ukijifunza kuishi na wakupingao hautawachukia, ila utajua namna ya kuishi nao. The same kakake Daudi anaitwa Eliabu, si ndio? Wakati anawapelekea chakula kwenye vita, anasema una kiburi sana wewe. Kisa tu anauliza, jamani, atakayepigana na Goliath atapewa nini? Sikiza, kinachomwendesha Daudi ni kusudi la Mungu ndani yake linawaka moto. Lakini kakake anakuwa mtu wa kwanza kumpinga. Sikiza, ampingi Daudi, ila adui anamtumia apinge kusudi la Daudi lililopo ndani yake. Na watu wanaweza wakaja na ushauri mzuri kwako. Be careful na ushauri unaopokea. Unaweza ukaja ushauri kama wa malaika, lakini ndani yake ni kuua kitu cha kimungu ambacho amekiweka ndani yako. The same kakake aliyeona mdogo wao anawekewa mafuta, na mzee Samuel akasema huyu ndiye aliyechaguliwa kuwa mfalme. Wanajua nguvu anayotembea nayo. Biblia anasema wakati ule ule wakati amepakwa, roho wa Mungu alishuka juu yake na roho mzuri wa Mungu alitoka ndani ya Sauli. Manake ufalme umehamishwa katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana Daudi anaweza akapiga kinubi mbele ya Sauli mwenye mapepo na mapepo akatulia. Means katika ulimwengu wa roho tayari kuna nafasi imeshaondolewa, bado tu matokeo katika ulimwengu wa mwili. And yet watu walioshuhudia, watu wanaojua kabisa Daudi hayuko nyumbani, Daudi yuko kwa mfalme kwa sababu ana roho wa Mungu kumtuliza roho mbaya. Wanamwambia unafanya nini vitani? Sikiza, hawakuwa majirani. Kaka yake mkubwa wa Daudi anashindana naye. Daudi alipata upinzani sio tu nyumbani, Daudi alipata upinzani hata kwa mtoto wake Absalom. Anapingana na babake, anashindana na babake. Daudi inamuumiza. Inakuwaje vinatokea hivi? Sikiza, vinatokea hivyo kwa sababu watu uliokula nao chakula wamekuinulia kisigino chao. Watu uliokuja nao kanisani ukasema tuombeni pamoja, jamani mke wangu ananipiga makofi. Ninaamini hamna mke anayepiga makofi mume wake humu ndani. Mke wangu ananipiga, mke wangu nikilala hivi ananifinya usiku. Nilipokea ushuhuda mmoja, mama anakuja, mzee anakuja kulalamika, anasema mke wangu ananing'ata. Kama ngole baba ananing'ata pande la jitu. Akasema baba akimlalia tu mama si. Na mama akisema anasema sio mimi, wewe unaota. Mtu uliyeishia naye kwamba mke wangu ananipiga, kesho kanisa zima linajua unapigwa na nani? Na mke wako. Kuna watu tunaitaka tena tuwe makini na hivi vikundi vikundi ambavyo haviko hapa ndani ya kanisa, mnavifanyia huko nje. Kuweni makini. Mkija kuharibiana huko msiniletee kesi. Baba mchungaji, unajua sisi tulikuwa tunaomba pamoja. Mlikuwa mnaomba? Lakini mwenzangu nikamleta rafiki yangu awe sehemu ya kuomba, nashangaa yule yule rafiki yangu kawa rafiki yake. Niliyempa chakula changu ameniinulia kisigino chake. Sikiliza, ili niweze kukuita kwenye chakula changu una mahusiano na mimi. Ili tuweze kukaa meza moja, maana yake una mahusiano na mimi. Alafu sio chakula chako, mimi niliyekuita ninakupa chakula changu. Wakati tunakula pamoja chakula, umeshiba, unaniinulia kisigino, sio kwa sababu ya njaa, ni kwa sababu umeshiba kitu nilichokupa.
Daudi anaandika katika Zaburi ya 55 mstari wa 12, nisomee. Zaburi ya 55:12 nasemaje?
55:12. Kwa maana alinitukana si adui. Kama ndivyo ningevumilia. Alijitukuza juu yangu si anichukiaye.
Ngoja hapo hapo kwanza 12. Rudia tena.
Kwa maana alinitukana si adui. Kama ndivyo ningevumilia.
Sikiliza, Daudi anasema hivi. Kuna muda anaenda mbele za Mungu, analia. Anaomba, analia Daudi. Anamwambia Mungu, kwa maana aliyenitukana angekuwa ni adui, nisingekuwa na shida. Anayenipiga angekuwa sio mlokole mwenzangu, nisingekuwa na shida. Ningejua nguvu za giza zimempata. Aliyenifanyia fitina nifukuzwe kazi, ingekuwa ni mtu mwingine nisingekuwa na shida. Lakini aliyeniletea mabaya, anasemaje?
Anasema alijitukuza juu yangu si anichukiaye. Kama ndivyo ningejificha asinione.
Sikiza, aliyenifanyia mabaya sio adui yangu, sio adui yangu, ni mtu wangu wa karibu ndiye aliyenifanyia mabaya. Mungu, laiti ningejua ni mtu mbaya nisingepata shida, ningejua huyu ni adui yangu. Lakini anayenichukia kupita kiasi ni mtu niliyekuwa nakula naye meza moja, ni mtu ambaye nimemsomesha, ni mtu ambaye nimemlipia ada, ni mtu ambaye nimempa sapoti zote, ni mtu ambaye sikuwahi kutegemea, ni mtu ambaye tulikuwa tunafunga naye pamoja tunaomba, ni mtu ambaye nimempa business plan yangu, ni mtu ambaye nimempa moyo wangu, ni mtu ambaye nimempa kila kitu changu kwa sababu nilimwamini. The same niliyemwamini amegeuka kinyume na mimi. Na hakuna sehemu moyo unakuwaga mzito kama rafiki yako uliyekuwa unamtegemea akafanya jambo baya kwenye maisha yako. Hata kuomba sijui unaombaje. Sasa unamlaani, unambariki, unafanya nini? Endelea, anasemaje tena?
Bali ni wewe, mtu mwenzangu, rafiki yangu, niliyejuana nawe sana. Tulipeana shauri tamu na kutembea nyumbani pa Mungu pamoja na mkutano.
Sikiliza, bali ni wewe, wewe uliyenileta reality, wewe uliyeniambia okoka, acha kunywa pombe, wewe uliyeniacha nisiende klabu, niwe nakuja kukesha, wewe uliyeniintroduce kwa Yesu ukasema Yesu ni mzuri, Yesu anasamehe, wewe ambaye ulinifundisha na ukanijaza Roho Mtakatifu na mimi nanena na lugha kama wewe, wewe ambaye nilikuamini. Be careful na nani ni jirani yako. Sikiza, jitengenezee mipaka. Jitengenezee nini? Mipaka. Sio kila rafiki aitwaye rafiki anatakiwa kujua maisha yako yote. Weka boundary. Kadri unavyowakaribisha watu karibu na wewe, ndivyo unavyokaribisha na matatizo karibu na wewe. Kadri unavyoleta watu wengi kuwa katika cycle yako ya ndani, ndivyo na wewe unavyozidi kukaribisha maadui karibu na wewe. Njia pekee, protect yourself. Jitengenezee wigo, watu wasiwe ni rahisi kukuzoea na kukujua kwenye maisha yako. Nadhani kuna somo nilifundishaga, kuna aina tatu ya maisha. There is a private life, secret life and public life. This is public life. I have a private life. Anayejua ni mke wangu na watoto wangu. Wanajua baba, baba ukimwekeaga nyimbo anacheza, lakini siwezi kucheza hapa, nitacheza mbele yao. Genius ananijua zaidi kuliko unavyonijua. Anakuja anavuta pua langu hivi hivi, ananipiga kwenzi na alia. That is a private life. But I have a secret life. Hata mke wangu hayajui. Kwa sababu ninajua siku akiyajua aina ya maisha ya kwangu ya siri, inawezekana ndoa mimi na yeye kwisha.
Daudi anaenda mbele za Mungu anambia Mungu, rafiki yangu, mtima wangu niliyekuwa ninamwamini sana, leo hii amegeuka kinyume nami. Ngoja nikwambie, hivi anaendaje mbele za Mungu kumshtakia Absalomu mtoto wake? Mtoto wake ambaye alimweka kuwa mkuu sehemu fulani. Alafu Absalomu akawageuza watu wote wasipeleke mashauri yao kwa mfalme Daudi, walete mashauri yao mbele yake. Alafu walivyokuja akaanza kuwabadilisha kwamba laiti mngeniweka mimi ningekuwa ninawasovia mambo yenu, sio Daudi. Kuwaamini watu ni sawa, lakini kuwa na kiwango cha kumwamini mtu. Narudia tena, kuwapenda watu, kuwaamini watu ni sawa, lakini Mungu akupe roho ya kiasi. Paulo anamwambia Timotheo, hatukupewa roho ya hofu ila ya upendo, si ndio? Ya nguvu, ya upendo, nguvu na moyo wa kiasi. Kila unachokifanya hakikisha unajiwekea kiasi. Ukiwa unaomba, omba kwa. Ukiwa unafunga, funga kwa. Ukiwa na marafiki, uwe na marafiki wa. Ukiwa unapiga story, piga story kwa. Ukiwa unaongea masuala ya biashara, ongea masuala ya biashara kwa kiasi. Ujue watu wanakujua namna unavyoongea. Kadiri unavyozidi kuongea ndivyo unavyojifunua mbele za watu. Na watu ni rahisi kukuattack. Na ukitaka watu wasiweze kukuattack, wanyime watu kukusikia. Wanyime watu kukusikia. Wasikujue unawaza nini. Na ukitaka kumtesa mwanadamu, zuia asijue unawaza nini. Nimalizie mstari unaofuata. Hapo hapo kwa Daudi.
Mstari wa 14. Tulipeana shauri tamu na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja na mkutano.
Nirudie tena.
Mstari wa 14. Tulipeana shauri tamu na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja na mkutano.
Tulipeana shauri tamu. Alafu anasema hivi, tukaenda wote wapi? Nyumbani kwa nani? Kwa Mungu. Hekaluni. Sikiza. Kuanzia leo mpendwa akikudhurumu mtaji wako, jua ni rafiki yako mliyekuja wote amekupiga. Alafu endelea na maisha. Haikuanza kwako, ilianza kwa nani? Kwa Daudi. Si ni kwa nini? Ni rahisi walevi wakipata matatizo wakakumbatiana, lakini ni ngumu watoto wa Mungu kusaidiana pale mmoja anapokuwa anapitia changamoto kubwa. Ni rahisi wazinzi wakafichiana siri. Yaani ukitaka kujua wazinzi wabaya, jamaa anajua kabisa hajalala nyumbani kwao kwa mke wake na hajalala kwa Dennis. Lakini ikitokea mke wangu akampigia Dennis, "Je, yuko kwako?" Dennis akatai. Ah, yuko niko naye hapa na koroma. Anamfichia siri nani? Njoo kanisani. Nilikwambia usiongozane naye. Umeona amekukuta? Huyo ndiye Mungu ajibuye kwa nini? Kwa moto. Unampa maneno huyo baba, akirudi huo moto unawaka humo ndani. Ndoa kesho ipo. Kumbe baba hatu sikose hata ajenda kwenye mambo mabaya, ila kwa sababu ya rafiki yake, maneno aliyokuambia, moto umewaka. In the church ndio kuna kesi nyingi ya watu kuchukuliana wachumba, si ndio? Ndio kuna kesi nyingi za watu kudhulumiana. Na ngoja nikwambie, usimwamini kwa sababu ananena kwa lugha, ukaamini na business proposal yake. Halo? Usiamini kwa sababu anafunga sana na kuomba sana, akakuomba mtaji.
Na wewe bila kuchuja aina ya mtaji unaompa ukamwamini kwa sababu unasali naye kanisa hili moja. Don't dare to do that. Kuna watu wameacha kusali ni kwa sababu kuna watu waliwaamini sana, wakawapa vitu walivyokuwa wanawaomba, lakini ndio ikawa mwisho wa yeye kumjua Mungu. Sikiliza, usitenganishwe na Mungu wako kwa kitu chochote kile ndani ya kanisa. Mwanadamu ni mwanadamu. Hata akiomba ili pale linashuka, alafu akisema rudi, linarudi. Kwa sababu ana mwili, nafsi na roho, bado atabaki mwanadamu. Hata kama akisema jamani napita pale, mkamwona kweli amepita pyu, afu akarudi pyu, kwa sababu ana nafsi na mwili, bado ni nani? Ni mwanadamu. Kuwa na kiasi. Sikiliza, adui mkubwa wa Farao hawakuwa wana wa Israeli. Adui mkubwa wa Farao alikuwa Musa aliyemlea ndani ya nyumba yake kwa miaka 40. Mtoto alichukuliwa akiwa na miezi 3 kwenye mto, akakuzwa kama mtoto wa Farao, akajua taratibu zote za Farao, akajua chakula wanachokula wa Farao, akajua miungu ya Farao, akajua taratibu za kina Farao. Mtoto huyo huyo waliyemkuza alikuwa ni nyoka kwao. The same Musa anarudi, haendi kwa wana wa Israeli, anaingia nyumbani kwa nyumba aliyoiacha, aliyokuwa amekulia. Anawajua miungu yote ya mule ndani, anajua nyoka wote wa mule ndani wana rangi gani. Ni kwa sababu Musa alimjua Farao in and out. The enemy is within our cycle. Anayekupinga sana hayuko mbali, anayekupinga yuko ndani ya cycle yako. Rahabu alikuwa anauza mwili ndio Rahabu aliyeuza Yeriko. Rahabu yule yule alikuwa anawauzia mwili wafalme ndiye Rahabu yule yule aliyeuza nchi yao. Walipokuja wapelelezi wale wawili wa nani? Wa Joshua, walifika kwa Rahabu kuwa yule kahaba alikuwa anauza mwili wake, leo hii anawauzia information ya nchi. Mtu wa ndani ya Yeriko ndiye mtu aliyesababisha Yeriko ianguke. Be careful na mtu wa karibu na wewe. Anaweza akawa ndio mtu wa kwanza kukupinga kwenye kusudi la Mungu ambalo liko ndani yako. Labani alipoiona nyota ya mjomba, mtoto wa dada yake, mtoto wa Rebeka, alipoiona nyota ya Yakobo inang'aa, akaichukua. Sikiza, Yakobo hakuibiwa nyota na mtu mwingine. Yakobo aliibiwa nyota. Anasema, na leo nimefahamu, nimefanikiwa kwa sababu ya Mungu wako. Means nimetembea na nyota yako miaka 20. Ninajua kwamba una nyota ya kufanikiwa, nimetembea nayo. And yet anambadilishia mshahara kila siku, anamdhulumu. Bora washe hiyo nyota, lakini anaichukua nyota, alafu Yakobo azidi kuwa maskini, yeye azidi kuwa tajiri. Kama ingekuwa ni mtu mwingine anafanya, Yakobo asingeumia. Ila mjomba wake, kaka wa mama yake. Sikiza, vitu vingi vya watoto kubakwa havifanywagi na watu wa mbali, vinafanywaga na watu wa familia. Unashangaa ni baba mdogo alilala na mtoto wa kaka yake ndiye amembaka.
Na hizo kesi zinakuwaga ngumu sana kuzisolve, kwa sababu mwisho wa siku wanarudi kukaa kama nini? Familia. Au kama unambaka, unamlawiti mtoto wa dada yako. Niliyempa chakula changu ameninulia kisinoga chake. For 20 years Yakobo anachezewa danadana na mjomba wake. The same. Mungu hakutaka kumtajirisha Yakobo na mtu wa mbali. Mungu akamtajirisha Yakobo na mtu wake wa karibu. Kwa hiyo it's a spiritual principle kukuangusha ama kufanikiwa na mtu wako wa karibu. Kuna msemo wa Kiswahili unasemaga fimbo ya mbali haui nyoka. Ili niweze kumua nyoka lazima awe karibu na mimi. Alafu anasema sijui mtama nini mtama nini? Teke la mbali sijui nini mtama. Sijui mtu ambaye hawezi kukata mtama eh? Yaani kwamba umekaa kule mimi nikukate mtama hapo uanguke. Ila Dennis hapa naweza nikamkata mtama. Lakini huyu Dennis nina uwezo wa kumshika mkono akasogea. Kwa hiyo kusogea kwako kunaangaliwa na cycle yako, na kuanguka kwako kunaangaliwa na cycle yako. The same Mungu alipotaka kumfanikisha Yakobo, Mungu hakuangalia majirani wana mifugo gani, si ana nyota? Alimrudisha pale pale kwa mjomba wake. Mjomba wake anafilisika. Anayemfilisi Labani sio mtu mwingine, ni mjomba wake Yakobo. So it's a win to win situation. Be careful na jirani yako. Be careful na mtu wako wa karibu. Sio kila taarifa unatakiwa kumpa. Sio kila taarifa anatakiwa kujua. Sio kila taarifa unatakiwa utoe ndani ya moyo wako, kwa sababu wako wengi WAKUPINGAO kwa sababu ya mlango uliofunguliwa. Hawakupingi wewe, wanapinga kusudi la Mungu aliloliweka ndani yako. Lakini kuna kitu kimoja ninachokijua. Wanadamu wanaweza wakashindana na wewe kukupinga, lakini wanadamu hawawezi kushindana na wewe kufunga mlango wako. So mlango uko wazi, lakini Mungu hajaufunga ule mlango. Kwa hiyo tuko wengi, yawezekana tumejaribu kufuata mlango kwa muda mrefu, ila tumeshindwa kufikia mlango. Leo hii weka tena upya namna unavyotembea kuanzia leo. Jua kabisa kuna vitu vya kushare na kuna vitu sitakiwi kushare. Kuna namna ya kuongea, badilisha. Kuna namna ya kula, badilisha. Kwa sababu kuna mlango uko wazi. Nasikiza, aliyeufungua ndiye atakayeufunga, sio mwanadamu. Kwa hiyo ni wewe kuukimbilia mlango. Inawezekana huo mlango ukaweza kupita una miaka 70, lakini pia inawezekana ukaupita huo mlango ukiwa na miaka 30. Fungua kitabu cha Ufunuo wa Yohana 3. Yes, Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa 7. Nisomee.
Ufunuo wa Yohana 3:7.
Yes.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye.
Sikiliza, anasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililopo Rock Dodoma. Sio Philadelphia, tuko Philadelphia hapa. Na kwa kanisa lililopo Reality of Christ Dodoma. Sikiliza, haya ndio ambayo tumeandikiwa kwa kanisa letu. Anasema, Haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu. Haya ndiyo anayoyasema Yesu kuhusu wewe, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi. Sikiliza. Kwenye Yohana tuliona kwenye Mathayo 16 funguo alipewa Petro. Hapa funguo anayo Yesu. Two people of the different authority. Yupo ambaye ana ufunguo lakini sio Yesu, na yupo Yesu mwenyewe mwenye ufunguo. Ndio maana nikasema kuwa na ufunguo sio tatizo, ila mwenye nguvu ya kufungua mlango ndiye tatizo. Anasema yeye mwenye kufungua wala hapana afungae, naye mwenye kufunga wala hapana, naye afanye nini? Afunga wala hapana afunguae. Na yajua matendo yako. Anasema ninayajua matendo yako. Mimi ndiye mmiliki wa funguo na mimi ndiye ninayechagua nimfungulie nani. Kwa hiyo issue sio kuwa na funguo na issue sio kufungua, kwa sababu mwenye funguo sio mimi na anayefungua sio mimi. Yupo anayeweza kunifungulia mlango na yupo anayeweza kufunga mlango. Sikiliza, sio mizimu ya kwenu yenye uwezo wa kufunga mlango ambao Mungu amefungua. Sio nguvu za giza ulizotupiwa kwamba zina uwezo wa kukufungia. Sikiliza, hao ni wanaoshindana na wewe. Wanaweza wakasababisha tu usiufikie mlango, lakini hawana mamlaka kufunga mlango wako. Anasema mstari wa 8, nisomee.
Mstari wa 8, nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako.
Tazama kuna mlango umefunguliwa mbele yako. Tazama kuna mlango umefunguliwa mbele yako. Tazama kuna biashara imefunguliwa mbele yako. Tazama kuna ndoa imefunguliwa mbele yako. Tazama kuna afya imefunguliwa mbele yako. Tazama kuna elimu imefunguliwa mbele yako. Tazama kuna huduma imefunguliwa mbele yako. Hakuna awezaye kufunga kwa sababu mimi ndiye niliyefungua. I'm here to tell you today. Alichokifungua Mungu, alichokifungua Mungu, alichokifungua Mungu kwenye maisha yako, hakuna nguvu ya giza inayoweza kukifunga.
Nasema ambao hapana aweza kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu.
Sikiliza. Kwa hiyo Mungu anajua aina ya nguvu unayotembea nayo. And yet anajua uchaji wako ulivyokuwa mdogo. Anajua nguvu ya maombi uliyokuwa nayo ndogo. Anajua nguvu ya kufunga uliyokuwa nayo ndogo. And yet still God has opened doors for you. Nakwambia ukijua hii siri ya leo, acha wanaokupinga waongezeke, kwa sababu unajua tu watacheza na mimi hapa, hawawezi kufikia mlango wangu. Anasema nakujua una nguvu kidogo. Ninakujua una elimu. Ninakujua we kaka huwezi kuongea kama wakaka wengine. Ninakujua we dada urembo wako ni kidogo, lakini nimekufungulia mlango wa ndoa. Ninajua hauna qualification kama marafiki zako, lakini nimekufungulia mlango wa kazi. Ninajua hauvai vizuri kama wengine, lakini nimekupa kibali mbele ya wakuu. Ninajua una nguvu kidogo. Sio about power. It's not about your ability. It's not about your understanding. It's not about you. It's about the door that has opened for you. Don't let anyone to underestimate you. Don't allow anyone to put you down. There is a door opened for me. There is a door opened for me. No matter what. Leo ukirudi nyumbani kwako jiangalie kwenye kioo.
Afu asema, maana nimeandikiwa mimi Mrs. Weja, kuna mlango mkubwa nimefunguliwa wa biashara hapa Dodoma, na huo mlango hakuna awezaye kufunga. Haijalishi ni majini hayafungi, haijalishi nguvu za giza hayafungi. Ingawa nina nguvu kidogo, lakini yupo aliyefungua mlango kwa ajili yangu. Kuna vitu naamkaga asubuhi naanza kudeclare. Na kuaga kama chizi, lakini sio chizi, ninajielewa vizuri. Nasemaga Mungu umenipa Dodoma. Haijalishi udogo wetu uliokuwepo, tutajenga jengo la kujaa watu 2000. Mungu utatupa kiwanja kikubwa. Mungu utatupa watu wengi. Mungu umefungua mlango kwa ajili yangu. No matter tuko watatu, nina declare. Ila wako wengi wanipingao, na katika wanipingao yupo atakayekula chakula na mimi, atainua nini? Kisigino chake. Yuko jirani yangu nimpendaye, naye atanisema vibaya. Means I'm ready prepared. Yawezekana miongoni mwa wazee wa kanisa mmoja akaniinulia kisigino, lakini niko tayari. Yawezekana memba wa kanisa mmoja akatoka akasema tunatumia nguvu za giza, usiku tunakujaga na mayai viza, tunafanya nini? Tunavunja. Lakini tuko tayari, kwa sababu hao ni ishara mlango tuliofunguliwa ni mkubwa sana. Na mimi ninakuombea mchana wa leo, ninakuombea nguvu za Mungu zikatembee na wewe. Usiogope watu wanasema nini. Usiendeshwe na hisia za watu wala mawazo ya watu. Ukamwangalie aliyekufungulia mlango ni Mungu pekee na sio mwanadamu. Maisha yako yasiendeshwe na hisia za watu, yaendeshwe na kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Wakiinuka kina Sauli, ujue wanashindana na mafuta ambayo yako juu yako. Wakiinuka kina Absalom, ujue wanashindana na kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Wakiinuka kina Yuda, ujue wanakukwamisha kwa sababu wanajua kila ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Wako wengi wanipingao. Naomba nimalize kusoma mstari. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Hakuna mlango unaofunguliwa nyuma yako. Kuna mlango uliofunguliwa mbele yako. Sikiliza, usiangalie yaliyotokea jana, uangalie mlango ulio mbele yako. Usiangalie mistake za jana, angalia mlango uliopo mbele yako. Usiangalie mabaya ya jana, angalia mlango uliopo mbele yako. Usiangalie jana walikusema vipi, angalia mlango uliokuwepo mbele yako. Usiangalie walikwambia wewe ni mwizi, angalia mlango uliokuwepo mbele yako. Usiangalie kuanguka kwako, angalia mlango uliopo mbele yako. Mlango unakusubiria wewe upite na sio wao wapite.
Amen.
Hey, they will see door and think they can go and pass. Let them try. Watauona mlango umefunguliwa, watasema ngoja na sisi tukajaribu kupita kwenye mlango, ngoja waje kulima kama wewe. Hiyo hasara watakayoipata kesho warudi kulima. Sikia, wana wa Skewa wakaona mlango umefunguliwa mkubwa wa Efeso, wakasema na sisi tutumie jina la Yesu ili tutoe mapepo. Na walipojaribu, kipo kilichowatokea. Sio kila mlango uliofunguliwa ni kwa ajili yako. Ngoja nikwambie, sio kila mwanamke ni wewe wa kumuoa. Kama unataka kuoa, nenda kaoe. Sio kila mwanaume ni wa kwako kuwa mume wako. Sio kila mlango ni wa wewe kuingia. Sio kila kanisa la wewe kuingia. Kuna kanisa ukiingia kuna watu wanakaa, lakini kuna kanisa ukiingia lazima utoke, kwa sababu sio kanisa ulilokusudiwa ukae. Sio kila mtumishi ni wa kumsikiliza. Kuna watumishi kuwasikiliza unaona unachefuka ndani yako, kwa sababu sio mlango wako. Na kuna watumishi kuwasikiliza unasikia raha ndani yako. Ni kwa sababu sio kila mlango ni wa kila mtu, ila kila mtu ana mlango wake. Am I speaking to someone here?
Sio kila mlango ni wa kila mtu kupita, ila kila mtu ana mlango wake ambao hapana aweza kufunga, kwa kuwa una nguvu kidogo, nao umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Anasema hivi, nawe umelitunza nini? Neno langu. Neno la Bwana ni taa ya miguu yangu. Neno la Bwana ni taa inayoniongoza. Kwenye Yohana anasema hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alitoka kwa Mungu, naye neno ni Mungu. The moment you have the word of God means you have God in you. Anasema ni kwa sababu tu umeliamini nini? Neno langu. Unapoliamini neno la Kristo means umemwamini Mungu. Neno la Kristo nasemaje? Sitakufa, nitaishi. Neno la Mungu linasemaje? Sitakopa, nitakopesha. Neno la Mungu linasemaje? Watoto wangu hawatakuwa omba omba. Neno la Mungu linasemaje? Nitakuwa na afya. Neno la Mungu linasemaje? Mimi sio maskini. Neno la Mungu linasemaje? Mimi nitajaza tele. Neno la Mungu linasemaje? Umenipa maarifa. Neno la Mungu linasemaje? Umeniketisha na wakuu. Neno la Mungu linasemaje ndani yako? So ili mlango uweze kupita, lazima uwe na neno la Mungu ndani yako. Hauna neno la Mungu, utauona mlango utashindwa kupita. Kwa sababu ili maombi yako yajibiwe. Nadhani nilikuwa namwangalia mtumishi wa Mungu Monre marehemu, namna anavyoomba. Anasema cha kwanza ni thanksgiving, cha pili ni kuomba katika roho, speaking in tongues. Ya tatu kuomba sawasawa na neno la Mungu. Sikiza, Mungu anajijibu mwenyewe na anajiomba mwenyewe. Yaani majibu ya Mungu yapo kwenye neno lake na maswali ya Mungu yapo kwenye neno lake. Kwa hiyo tunapotakiwa kuomba, hatutakiwi kuomba maneno yetu. Tunatakiwa kuomba neno la nani? La Mungu. Unapoomba unamkumbusha Mungu. Mungu, ulitembea na watoto wako Israeli miaka 40 jangwani. Hawakuwa na njaa. Uliwapa mana, nguo zao hazikuisha wala viatu vyao havikuisha. Baba, na mimi nisiwe katika hali ya uhitaji, ukanipe kutosheleka, nisikose chakula katika nyumba yangu. Sikiza, unaomba sawasawa na neno lake. Umeleta reference kwenye nini? Kwenye neno lake. Unapofanya hivyo, kuna mlango unafanya nini? Unafunguka. Unaambia Mungu, wataanguka kulia, wataanguka kushoto, ila utanisimamisha. Unaomba katika nini? Neno lake. Unasema Mungu, shauri lao wabaya wote utaliangusha, kila baya la adui juu yangu likaanguke. Unaomba katika nini? Neno lake. Na the moment umeliamini neno lake, Biblia inatuambia umefanya nini? Umefungua mlango wako, umefunguliwa. Tumalizie mstari wa mwisho, mstari wa 9. Tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo. Tazama nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. Tazama, ninakupa na waliokupinga. Ninakupa na waliosema tuone kama ataolewa. Ninakupa na waliosema tuone kama atasogea. Sikiza, waliosema mabaya ni akiba yako ya baadaye kuja kumtangaza Mungu kwa makuu ambayo Mungu atayafanya kwenye maisha yako. Kumbe tunawahitaji watupingao sana, maana hao wanaotupinga baadaye ndio watakaokuja kutangaza yale makuu ambayo Mungu anayafanya kwenye maisha yetu. Kadri unavyotangazwa kwa mabaya, ndivyo ambavyo mazuri yako yatakuwa yanakimbia kwa kasi. Kuna mtu uligombana naye miaka 1985. Kuna siku atakupigia simu, nimekuona unatumika, Mungu akubariki sana. Jua the same alitumika kutenda kusema mabaya, Atatumika kukutangazia mazuri yako. Anasema nimekupa na wasinagogi la shetani, watakuja na kusujudu wapi? Mbele yako. Hao nao nimekupa. Hawatakuja tu wema, hata wabaya wako watakuja, kwa sababu mlango umefunguliwa. Sikiza, mlango unapofunguka na wewe ukapita, jua kabisa wako wafuasi wako watakao kwenda na wewe. Kuna watu Mungu atawafungulieni milango, na the moment mmepita, wale ambao walitenda mabaya usihesabie mabaya tena, wape kazi, kwa sababu walitumika ili uweze kuona mkono wa Mungu ulivyokuwa mkono. Walitumika ili uweze kufika sehemu ambapo Mungu anataka ufike. Wakati Yusufu amefika kwa Farao, Mungu amefungua mlango mkubwa kwake. Ndugu zake walipokuja, cha kwanza alikimbia akalia. Kabla hajawapa chakula, alienda akalia. Alafu alivyolia akarudi akajifuta machozi, akawapa chakula. Hakuacha waondoke na njaa, akawapa chakula. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu mlango ulifunguka, kwa sababu wao walitumika ili mlango uweze kufunguka. Kuna watu ambao kadri wanavyokusema vibaya ndivyo Mungu anazidi kufungua mlango wako, ndivyo Mungu anazidi kuutanua mlango wako. Kadri wanavyokusema wanazidi kusema. Sikiza, kuna watu wanasema ngoja tuone ndoa yake inakufa kesho. Kadri wanavyosema ndoa inakufa kesho, ndivyo Mungu anavyozidi kuongeza upendo, kwa sababu anajua principle hawa watu wanaachilia roho, na ili mtoto wangu aweze kukaa ni kuzidi kuongeza upendo. Na ngoja nikwambie, yeyote atakayeinuka kushindana na kusudi la Mungu, sio vita ya kwako, itakuwa ni vita ya Mungu. Usiinue mkono, usiinue kinywa chako kushindana na mtu anayeshindana na wewe. Na tena ngoja nishauri, maybe kwa ministers, wakikuattack kwenye social media, wakikuattack physically, usishindane nao. Hiyo ni chachu ya wewe kurudi na kumtafuta Mungu magotini. Tuna siri moja tu ya kutafuta nguvu za Mungu, ni kukua karibu na Mungu. Sio kuwa karibu na wanadamu, ila kuwa karibu na Mungu. Kuna muda Mungu hututenga na wanadamu ili Mungu apate muda mwingi na sisi. Na kuna muda Mungu huwaleta watu ili tuwe mbali nao, watufanyie mabaya, ili tusogee karibu na Mungu. Kuna muda watu wanaletwa kwetu ili watutoe machozi, alafu tukamlilie Mungu ili Mungu aweze kutusaidia. Kadiri watakavyoibuka WAKUPINGAO, jua Mungu amewadesign ili mlango wako uzidi kufunguka zaidi. Na ni maombi yangu mchana wa leo, kwa sababu ya kulitunza neno la Mungu, kwa sababu umekuwa mwaminifu katika huu mwezi wa 9 tunaomaliza. Mungu, ni maombi yangu mlango wako kazidi kufunguka. Wako ambao Mungu anakuhitaji kwenye utumishi, na watu wamewacholea mipaka na kusema ngoja tuone kama atasogea na utumishi wake. Wako wanaosema tumempa muda tuone. Mungu anashindwa kujua kwamba wanashindana na neno lako ambalo liko ndani yake. Baba, yeyote ambaye amekuomba mlango wake ufunguke kwenye eneo la utumishi aweze kukua na kuongezeka, lakini wanaoshindana naye ni wengi. Mungu kamthibitishe kwa namna ambayo yeye mwenyewe atashangaa kabla watesi wake watashangaa. Yeyote ambaye Mungu umekusudia, wako wanaoshindana naye, aidha ni tabia inashindana naye, anatamani kuacha aina fulani ya tabia anashindwa, lakini huyo naye ni mmojawapo anaompinga.
Mungu, yeyote ambaye umeweka sauti yako ndani yake awe mtumishi wako, na wapo wanaosimama kinyume na yeye. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, Mungu, ninaachilia neema yako. Ninafungua huo mlango ndani yake, akapate amani ya kusogea na kukua. Asione kwa namna yoyote kuna kitu kimekwama kwake. Nguvu yoyote ya giza inayoshindana naye, in the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ. Wewe unayejaribu kumpinga, unajaribu kuzuia huo mlango, sikia, amefunguliwa mlango na yeye mwenyewe. Amefunguliwa mlango na Yesu mwenyewe. Wewe unashindana kumvuta nyuma asiweze kufika kwenye mlango. Wewe Demetrio, wewe Demetrio, wewe Demetrio, wewe mfua chuma, wewe unahifadhi miungu ya kwao, wewe unayemshikilia, wewe ambaye hutaki atoke, wewe ambaye hutaki asogee, umezuia iko kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake. Umezuia wito ambao Mungu ameweka ndani yake. Umezuia karama ambayo Mungu ameiweka ndani yake. Umezuia kile kitu chake kisionekane. Umezuia, unatumia hiyo nyota, unatumia hiyo karama kwa ajili ya manufaa yako, kwa sababu unauona mlango ambao Mungu amemfungulia. Unajua siku akianza kutumika kuna nguvu za Mungu zitaanza kutembea na yeye. Unajua siku akianza kumtumikia Mungu kuna watu watakuja kwa Yesu. Unajua siku akianza kumtumikia Mungu kuna uponyaji utatembea na yeye. Unajua mlango ambao Mungu amemfungulia na unamzuia asiufikie huo mlango. Yeyote ambaye amekusudiwa na mlango wa huduma umefunguka kwake, na mlango wa huduma umefunguka kwake. In the mighty name of Jesus. Achia watu wangu. Achia watu wangu waliokusudiwa kuwa manabii, waliokusudiwa kuwa walimu, wale ambao Mungu haujawadesign kuishia Dodoma, wale ambao Mungu haujawadesign kuishia Tanzania. Umewapa milango ya kimataifa, umewapa milango ya Asia, umewapa milango ya Amerika, umewapa milango ya Europe, umewapa milango ya Afrika, lakini kuna wao wapingao. Etelebeshepranu ya Masia. Kuna watu wajidesainiwa kukaa Tanzania, ndio ninaosema nao, utayari wao umeshikwa. Kuna watu hawajawa design kufanya kazi Dodoma, utayari wao umeshikwa. Kuna watu hawajawa design tu kukaa papa, wamekusudiwa kusogea na kuongezeka, ila utayari wao umeshikwa. Achia watu wangu. Taramandelebesha tea seketeremendelemesha elebedelebedelebedelebelebesa keteremendelemendelemenda. Kila simba anayesimama, kila simba anayesimama njiani, kila simba anayekusudiwa kuwazuia wasifike Timna, wasifike Timna, wasifike walikokusudiwa. Waachie watoto wangu. Haujafungulia milango wala hauwezi kufunga huo mlango. Wewe sio uliyewaita, ila Mungu ndiye aliyewaita. Wale waimbaji katika huu mkoa ambao Mungu hutaki tu waishie Dodoma, ila umekusudia wasogee Tanzania, Umekusudia wasogee East Africa, umekusudia wasogee Afrika, umekusudia wafike mashariki ya mbali. Hivyo vinywa vyao viwe ndimi za moto, vinywa vyao vitoe upanga wa moto, maneno yao yasiwe makavu, maneno yao yasiwe makavu, maneno yao yasiwe makavu. Elemesha, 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 elemesha. Wale waliokusudiwa kukaa na wakuu, meza iko wazi, viti vyao viko wazi, lakini wao hawapo kwenye viti. Ninawaketisha, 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 ninawaketisha kwenye hivyo viti, ninawaketisha kwenye hivyo viti, ninawaketisha. Hawajakusudiwa wakae chini, hawajakusudiwa wakae chini. Ninawapandisha kwenye hivyo viti, ninawaweka kwenye hivyo viti. Iko kiti hawezi kukalia mtu, iko kiti hawezi kukalia mtu, iko kiti hawezi kukalia mtu. Wanajua ni kiti chako, wanaweka kiburi. Wanajua ni kiti chako, wanaweka uvivu. Wanajua ni kiti chako, wanakuzuia. Wanajua ni kiti chako, hawataki ukae. Ninaachilia huu moto ndani yako ukakae, ndani yako ukakae, ndani yako ukakae. I see angels. Naona malaika wanawanyanyua watu na wanaketisha watu sehemu zao. Naona malaika wananyanyua watu wanawaingiza kwenye mlango. Naona malaika wanauinua mtu, wanamsogeza kwa nguvu. Anajaribu kurudi, anasogezwa. Wanajaribu kumvuta, anamsogeza. Ni nguvu za giza zinajaribu. Haziwezi, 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 haziwezi. Kuna eneo na keti leo, kuna eneo unawekwa leo, unasogezwa kwenye mlango. Push. Ananiambia push them. Kazi yangu ni kukusogeza, kazi yangu ni kukusogeza. Mlango wako uko wazi, na kusogeza, na kusogeza. Waliokusudiwa wasogeze kwenye hiyo ofisi na wasogeza. Waliokusudiwa wakae kwenye hiyo nafasi na wasogeza. Waliokusudiwa wakae kwenye hiyo utumishi na wasogeza. Sogelea mlango wako, sogelea mlango wako, sogelea mlango wako, sogelea mlango wako. Unasogezwa, unasogezwa, unasogezwa. Ndivyo unavyosogea, ndivyo unavyosogea, ndivyo unavyosogea, ndivyo unavyosogea. Huo mlango unafunguliwa, unaenda, unaenda, unaenda. Namuona mtu anaingia kwenye huo mlango, namuona mtu anaingia kwenye huo mlango. Ele bebesha komanda ya mandele besha. Yupo aliyesema biashara yangu ni ndogo, ngoja niiache. Mungu ananiambia hivi, hiyo biashara sio ndogo, ni njia ya kufika kwenye ukubwa. Na Mungu anasema mwambie hivi anyanyuke. Na mimi nakutamkia leo, nyanyuka, nyanyuka, usiache. Ni Mungu ameikusudia, ni Mungu ameikusudia, ni Mungu ameikusudia. Nyanyuka, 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 nyanyuka. Kuna mlango wa kufaa sana, kuna mlango mkubwa sana umefunguliwa kwa ajili yako. Hey. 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 Umefunguliwa kwa ajili yako, unasogea. Naziona hatua lakini zimesuguliwa kama shaba. Hatua zimesuguliwa kama shaba. Hizo Hatua zinang'aa sana. Maana yake utakanyaga kwenye uchafu, bado hatua zako hazitachafuka. Utapita sehemu ambayo wanasema unazama, lakini wataona unang'aa. Wataona unadidimia, lakini watakuona unang'aa. Hatua zako zinasogezwa. Hatua zako zinasogezwa kwa sababu ya huo mlango uliofunguliwa. Hatua zako zinasogezwa kwa sababu ya mlango uliofunguliwa. Hatua zako zinasogezwa. Baba, kwa sababu wamelishika neno lako, kama Yohana alivyosema, na katika kinywa chake kukatoka upanga. Hey. Katika maneno yake ukatoka upanga. Baba, na mimi ninaachilia kwenye maneno atakayoenda kuongea kuanzia leo, yasiwe maneno makavu, yasiwe maneno matupu. Ninaachilia upanga kwenye maneno yao. Ninaachilia upanga kwenye maneno yao. Vinywa vyao vitakuwa kama vinywa vya simba. Hey, watakapoongea watu hawatasikia sauti, watasikia kuunguruma kwenye maneno yao. Watasikia kuunguruma kwenye maneno yao. Watasikia kuunguruma kwenye maneno yao. Wale wanaotakiwa kuunguruma waungurume sasa. Wale simba wa Yesu, simba wa Yesu wanaotakiwa kuunguruma kwa maneno yao. Hayo maneno yao ndimi za moto. Hayo maneno yao ndimi za moto. Hayo maneno yao ndimi za moto. Yote rababababaya. Watayaona hayo maneno yakitoka kama simba. Hayo maneno yataunguruma. Hizo sauti zitaunguruma. Hizo sauti zitaunguruma. Maneno, maneno, maneno kwenye vinywa vyao. Kwenye vinywa vyao. Unguruma, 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 unguruma. Elememememesa. Keterebedia. Baba, unabadilisha lugha zao. Hey. Aina ya ndimi zao zinabadilika. Namna wanavyoimba watabadilishwa. Namna wanavyoomba wanabadilishwa. As I speak in tongue, na wao wanabadilishwa maneno. Kubuda ya mandila masia, romondea bakita rabadia, lebedisha taya mandosa, elebaka ya mama mandesa, roma taya bakuda ya badisa, rebedila badila mandoya, edna ya masete rebeli, opaka ya mandere menda, rebada ya seterebesa, riba kama mama mama manda, emanto, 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 paya taya batseketea, reba kama mama masha, mekendele mendele mendele mende, retele de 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 de, opa pa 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 pa. Akumasia mandia, lebe shetele bediladia, lemekia masia mandia, ala maseterebedaosha, rebo komandila masoba. Hiyo ndimi zao zinabadilishwa, ndimi zao zinabadilishwa. Wanaingia katika utakatifu, wanaingia katika hilo gate. Maneno yao yanabadilishwa, kuomba kwao kunabadilishwa. Kaya mandaya mandaya manda, reba baba baba baba, riko shataya manda, omantaya basika ya bakia, aya daya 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 bakuya. Izia, izia, izia. Kuna watu unavyonena unabadilishwa. Kuna watu unavyonena unasogezwa. Unasogezwa kwenye mlango wako. Unasogezwa kwenye mlango wako. Aya sataya mama mama mama. Ketele Bebekea badia baya. O mashima sia mandira mandia mamaya. Ayasetea bako rabakaya mando rabakia basa reba baba baba baya. Esetea. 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 Kuna watu wanathibitishwa kwenye nafasi. Wale wanatakiwa kuthibitishwa. Wale wanatakiwa kuthibitishwa. Ninawathibitisha sasa. Ninawathibitisha sasa. Hizo nafasi, hizo nafasi. Unathibitishwa. Unathibitishwa. Unathibitishwa kwenye hiyo nafasi, kwenye hiyo nafasi. Unathibitishwa, unathibitishwa. Unathibitishwa, unathibitishwa. Unathibitishwa, unathibitishwa. Kwenye hiyo nafasi, kwenye hiyo nafasi. Thibitishwa, thibitishwa. Thibitishwa, thibitishwa. Thibitishwa, thibitishwa. Thibitishwa, thibitishwa. Unathibitishwa, unathibitishwa. Unathibitishwa kwenye nafasi. Unathibitishwa. Wanathibitishwa. Wanathibitishwa. Ndo hao, ndo hao, ndo hao. Ndo hao, ndo hao, ndo hao. Wanathibitishwa, wanathibitishwa. Kwenye hizo nafasi. Kwenye hizo nafasi. Wanathibitishwa. Wanathibitishwa. Rata ya taya taya. Wanathibitishwa kwenye hiyo ofisi. Wanathibitishwa kwenye hiyo ofisi. Wanathibitishwa kwenye hiyo biashara. Wanathibitishwa kwenye hiyo huduma. Wanathibitishwa. Wanathibitishwa. Sataya, sataya. Huo mlango uko wazi. Wewe ndio unatakiwa kupita. Wewe ndio unatakiwa kupita. Unathibitishwa, unathibitishwa. Hey! Hey! Unathibitishwa. Unathibitishwa. Wale wanatakiwa kuongezeka hatua mbili juu. As I say this, kwenye ulimwengu wa roho kuna mafuta kwa ajili ya hiyo hatua. Sio moja.
Fungua malango ya mbingu.
Sio moja. Sio moja.
Inyeshe.
Zinasogea mbili. Double portion, double portion.
Fungua malango ya mbingu.
Zinasogea mbili.
Inyeshe.
Zetea, setea, setea. Zetea, setea, setea.
Fungua malango ya mbingu. Inyeshe. Inyeshe. Open the floodgates of heaven. Let it rain, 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 let it rain.